Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Meneja wa msanii nguli wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz, namzungumzia Sallam SK. Hivi karibuni amefanya interview moja kubwa sana kwenye kipindi cha Refresh ndani ya Wasafi TV. Na amezungumza madini mengi sana, amezungumza pointi nyingi sana, swala la yeye kugombana na Harmonize, chanzo kilikuwa ni nini na masuala mengine ambayo nadhani umeyasikia kama umebahatika kupata nafasi ya kusikiliza interview hiyo. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumza ni swala la kumtambulisha msanii mpya ndani ya record label hiyo ya Wasafi. Ametujuza kwamba msanii mpya tayari amekwisha mwaga wino katika record label hiyo na kilichobaki ni kumtambulisha tu, ila kwa sasa umempa muda Zuchu kwa sababu ni muda wake na anafanya vizuri kila mahali, so amepewa muda afanye vizuri and soon as possible huenda tunaweza kusikia kichwa kipya kabisa ndani ya Wasafi. Naomba ninukuu maneno yake. Tayari tuna msanii ambaye tumemsign lakini bado hajatangazwa. Atatangazwa hivi karibuni kwa sababu kwa sasa tumemwachia kwanza Zuchu, anafanya vizuri kila mahali. Ni maneno ya Sallam SK. Nadhani watu wengi wanajiuliza huyo msanii mpya atakuwa ni nani? Jamani, kuna wasanii ambao walikuwa wanapewa nafasi kubwa sana ya kutambulishwa kipindi Zuchu bado hajatambulishwa. Tulikuwa tunampa nafasi kama asipokuwa Zuchu basi atakuwa ni mwamba mmoja, jamaa mmoja anaitwa Hanstone. Nadhani watu wengi mtakuwa mnamfahamu, lakini huenda mmeshamsahau tayari. Amekwisha fanya kazi kadha wa kadha, na moja kati ya kazi ambayo amehusika ilikuwa kubwa sana, naizungumzia hiyo Kote ambayo alishirikishwa na Maua Sama. Lakini kuna kazi kama Chalipite, kuna kazi kama Miss You Mama, na kazi nyingine kadha wa kadha ambazo wewe unazifahamu. So ameshawahi kufanya kazi kadha wa kadha na sauti yake ni bab kubwa.
Hey. Ah, señorita mamacita nakuita, njoo, njoo, hata ikifika saa 6, njoo, njoo, mwenzako na kiu imenishika, njoo, njoo, ah, nakasirika kunja ndita, njoo, umuhimu wako na ujua mimi tu, ni wako peke yako, wewe na mimi tu. Hey, señorita mamacita nakuita, njoo, njoo, wangu peke yangu mamita, njoo, njoo, señora mamacita nakuita, njoo, njoo.
Hanstone huenda anaweza akawa msanii mpya ambaye atatambulishwa rasmi na record label hiyo ya Wasafi siku za hivi karibuni. Kwa Sallam SK ametujuza kwamba itakuwa ni hivi karibuni. So isipokuwa kesho, tegemea kuwa kesho kutwa, ila ni hivi karibuni na tayari amekwisha mwaga wino, ana balaa na nusu. Koo lake ni kama alifanyiwa upasuaji hivi, sauti ambayo inatoka humo sio ya nchi hii, ana sauti moja maridadi kabisa. Msikiliza kidogo hapa uwezo wake.
Nite basi mpenzi we wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu, shida zote ulizo nazo ni za kwangu. Njoo, njoo, yeah.
Huyo ndo Hanstone, na hizo ni baadhi ya ngoma ambazo alishawahi kuzifanya before, lakini hapo tumeiacha hiyo kote. So huenda Hanstone atatambulishwa rasmi kama msanii mpya ndani ya Usafini baada ya kusikia hiyo kauli ya Sallam SK ambaye ndio manager na kiongozi pia wa record label hiyo. Mbali na hilo pia Sallam ametujuza mikataba ambayo wanawasainisha wasanii wao punde wanapoingia ndani ya record label hiyo. Ametujuza kwamba ni mikataba ambayo ni fair na hakuna record label yoyote ile barani Afrika ambayo ina favor, inawapa wasanii favor kama wao. Sema tu sometimes wasanii wanasahau walikotoka na wanaanza kulalamika na vitu kama hivyo. Kama unakumbuka Harmonize kipindi anaondoka Wasafi alitakiwa alipe kiasi kidogo cha fedha, yani akiita ni kiasi kidogo cha fedha almost kama milioni 500 hivi kama sio 600, kwa ajili ya kupata nyimbo zake zote, kuwa na timiliki ya nyimbo zake zote pamoja na ile YouTube channel yake na jina lake la Harmonize. Rich Mavoko, Richard Martin, nadhani kuna pesa kulipa, that's why Ile YouTube channel yake ya Rich Mavoko ya mwanzo kabisa ikachukuliwa na WCB Wasafi. Msikilize hapa.
Kwa affects me, it doesn't affect me. Talent is a lot of talent out there.
Mhm.
But lakini kwa kitu ambacho nataka kuweka wazi, labda hakijawahi kuongelewa before, lebo ya Wasafi ni lebo ambayo ina favor kuliko inavyo favor yenyewe lebo.
Okay.
So this is let me put the picture how it is work.
Okay.
So lebo ya Wasafi, msanii akiingia, investment yote anawekewa, hakuna refund yoyote au kwenye recoup kurudisha ile investment kwanza, alafu ndo aanze kupata hela yake. Investment inawekezwa, hela ikianza kuingia, msanii anapata hela yake direct. Hakuna lebo hiyo inafanya hiyo duniani kote na nakuruhusu kwa Google.
Okay.
Lebo zozote duniani wanapoweka investment kwanza, kwa hiyo inatakiwa irudi investment iliyowekwa na kiasi chochote ambacho kimewekwa kwa ajili ya wewe kuweza kuwepo pale, ndio una uwezo wa kuanza kupata hela.
Mm. Mm.
So Wasafi as a WCB inaanza kuwa investment ikiwekwa haihesabiwi, inaona kama ni part ya investment, lakini msanii hela inapoanza kuingia anachukua percent yake moja kwa moja. Kwa hiyo this is the one thing that WCB, the people they get favor. So huwezi kukuta lebo yoyote duniani. Kwa hiyo mtu yoyote anakuambia kama kuna mkataba mbovu, huyo ni ana matatizo yake binafsi na amepata kushikwa sikio na mtu. Hilo la kwanza.
Mhm.
La pili ni lebo pekee inakupa option ya kuweza kubuy, sawa, master zako, nyimbo zako kuzinunua na kuziown mwenyewe kwa kiasi kidogo sana cha fedha. Hakuna lebo ambayo ina own ikishafanya investment ya msanii alafu msanii aweze kuchukua zile master. Ni kazi ngumu sana.
Kweli.
Kwa hiyo hiko ni cha pili. Kwa hiyo mtu anapokuambia kwa lebo inafanya hichi, inanyonya huyu, inafanya hivi, labda nitoe mfano tu watu wanatakiwa kuelewa kwa Michael Jackson nyimbo zake zina own, most of the nyimbo zake zina own na Quincy Jones.
Zipo hizo sana.
Umeona? Kwa hiyo nyimbo zote zinapigwa, lakini hati miliki anazo Quincy Jones na sio Michael Jackson, wala sio familia ya Michael Jackson.
Mhm. Mm.
Sasa linapokuja ni swala dogo tu, linakuja kuna ile kitu moja kinaitwa tamaa.
Mm.
Umeona? Unapoona kitu fulani mtu kaekeza imefikia sehemu fulani, halafu wewe ushaanza kuingiza hela, unasahau ulipotokea na kuanza kujiona wewe ni mkubwa, na hapo ndo unapopoteza mwelekeo. Umeelewa vizuri?
Ukimsikiliza vizuri Salam, mikataba ya Wasafi inaonekana haiko kiunyonyaji kama watu ambavyo huwa wanaongea.
Hicho ndicho ambacho kimekitokea leo.
Ndo record label barani Afrika ya kwanza ambayo inampa favor msanii. Msanii ukiingia hela ambayo wao wana invest kwako, basi ukianza kuingiza hela unaendelea kupewa asilimia na wao wanachukua asilimia. Sio kama record label nyingine, wakiinvest pesa kwako basi inabidi hela yako ikianza kuingia wanaichukua yote mpaka hela yao ambayo wameinvest kwako iishe, then ndo uanze kupata chochote kitu. Lakini wao ile hela ambayo wanainvest wanaihesabu kama sadaka, alafu ukianza kuingiza hela unapewa asilimia zako kama kawaida, as normal as usual. Ila maneno ya watu mtaani, as you know, tumekuwa tukisikia kwamba Wasafi bana wananyonya, sijui wananyonya. Salam amefunguka kila kitu na kusema kwamba wao hawako kiunyonyaji. Mbali na hilo, pia amezungumzia swala la Harmonize, chanzo cha yeye kugombana na Harmonize na kudai kwamba bangi ndio kitu kikubwa ambacho kimemfanya na Harmonize wakagombana. Kuna video moja ilikuwa inasambaa sana mitandaoni kipindi hicho, kama nakumbuka, Harmonize alikuwa Ghana, alikuwa na smoke. Watu wengi tulikuwa tunajiuliza anavuta kitu gani hicho, cause moshi ulikuwa mzito kweli kweli, na tukahisi huenda ni sigara za huko. Lakini Salam anadai kwamba baadhi ya watu akiwemo mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wa kipindi hicho, namzungumzia Baba Kegan au Mheshimiwa Paul Makonda, alihisi huenda itakuwa bangi na kuamuru uchunguzi ufanywe dhidi ya Harmonize. So Harmonize akahisi huenda atakuwa ni Babu Tale, akienda kwa Sallam SK alivyotua Tanzania, akaenda kwa Salam kumshtakia Babu Tale, na Salam akadai kwamba, akamwambia Harmonize kwamba sio Babu Tale, So Harmonize akahisi huenda atakuwa Sallam ndo amemchongea kwa Mheshimiwa Paul Makonda kwamba anavuta bangi na vitu kama hivyo. Na Babu Tale alivyokuwa anamwambia ile maswala, anadai kwamba Harmonize alikuwa anamwambia kwani story hits, ndio yalikuwa majibu yake. Naomba nikuwekee hapa kidogo msikilize mwanzo mwenga, nadhani utapata kitu, utapata chochote kitu.
Down.
Okay. So the real like ambacho kilivyo, mimi sikuwa na matatizo na Harmonize kabisa, sababu nadhani nishaelezea mara nyingi kuwa mtu wa kwanza kumpeleka Harmonize South Africa ni mimi, mtu wa kwanza kumpeleka Harmonize Nigeria ni mimi, mtu wa kwanza kumpeleka UK ilikuwa ni mimi pia, na sehemu zote nilikuwa naenda na kufanya naye kazi fresh tu bila tatizo lolote.
Mm. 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 Mm.
Nadhani tatizo lilikuja kwa watu ambao wanaweza kusema walivyoona lile tukio lilitokea kwenye mazishi wakachukulia oh, Salama na mind kwa sababu kaondoka kwenye lebo.
Mm. Yeah.
To clarify that Harmonize hakuwahi kunisalimia kama miaka 3 iliyopita nyuma au miaka 2 sikosei, toka yuko WCB.
Really?
Kwa hiyo sikuona umuhimu ya yeye kuja kunipa mkono pale siku ile, na kama alishaniwahi kuniruka sehemu kibao tu, nishakutana naye airport akaniruka, nishakutana naye benki akaniruka, ofisini ashaniruka mara nyingi, tulienda kwenye show Omani akaniruka.
Why?
Kwa hiyo sikuona umuhimu kwa siku ile, kwa nini tudanganye umma?
Mm.
Na napoendeleaga siku zote nasemaga mimi sio mnafiki, na tunapotaka kuweka vitu wazi tuviweke vitu wazi.
Mm.
So why it happened that?
Yes.
So alikuja siku moja nyumbani kuja kunilalamikia kuwa Babu Tale amemchongea kwa Mheshimiwa Makonda kuwa anavuta bangi.
Mm.
Nikamwambia hivi umechongewa au mwenyewe umeposti kwenye Instagram unavuta na unaonyesha kabisa unavuta?
Mm.
Kwa sababu kuna vitu ambavyo unasema unachongewa, alafu kuna vitu umeviposti mwenyewe. Sisi tulikuwa tunapigiwa simu. WCB is a public figure ambayo ina very good influence kwenye jamii.
Yeah.
Tulikuwa tunapigiwa simu na kuambiwa kuwa mkanyeni Harmonize anavuta bangi public na nini, sio vizuri na kuonyesha.
Mm.
Tulijaribu kumwambia, lakini akamjibu Tale siku hiyo akamwambia, kwani mimi navuta bangi, kwani sitoi hiti?
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Mm-hmm.
Babu Tale ikabidi atulie katika mazingira hayo. Kwa hiyo hakutaka kumuingilia. Then nadhani alipokuwepo Ghana, kwenye kama sikosei ni msiba wa Agnes Masogange marehemu, Mheshimiwa Makonda akaongea akasema kama Harmonize unaona ile video umeposti, sijui unapuliza moshi kama ni bangi, rafiki yangu sijui wa kule governor wa Ghana, nitahakikisha hiyo ni kuhakikisha kama ni bangi basi utarudi tena kuchukua vipimo.
Mm.
So baada ya ile impact akamind sana Harmonize. Akaja nyumbani akasema oh, kuja kunishtakia. Akaniambia bwana Babu Tale anafanya hivi, kutaka kunichafua na nini, kaenda kwa Makonda na nini. Nikamwambia hamna mtu anamwambia Makonda. Umeelewa vizuri?
Mm.
Kama wewe unachukulia hivyo, Babu Tale hajasema lolote. Kama unataka kunipa lawama nipe mimi.
Okay.
Nikalibeba lile swala, lakini sio kama mimi nilimwambia Mheshimiwa Makonda, lakini kile kitu kinaonekana na kila mtu alikuwa anaona vitu ambavyo vinafanyika kwenye mitandao.
Wow. Mm.
Kwa hiyo baada ya kumwambia vile, akachukua, kumbe sio Tale, ni Salamu ndo alosema hivyo mambo.
Mm.
Basi aliondoka nyumbani hapa kwa kisirani, alikasirika. Toka siku hiyo hakuwahi kunisalimia mpaka leo hii. So sikuona umuhimu wa siku hiyo kuja kunisalimia. Alafu mtu ananiambia, mtu mwingine anakwambia ungesalimia tu kwa sababu msibani. Kwa hiyo sisi tuishi kinafiki katika maisha haya.
Mm.
Kwa umri niliofikia mpaka leo niishi kinafiki, sijafikia huko.
Mm.
Siwezi kuwa mwongo na siwezi kudanganya nafsi yangu.
Mm.
Hicho ndio kitu ambacho najaribu kukielekeza kabisa.
E bana, sitaki kuongea sana, drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba, until the next time.